الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، tunaendelea na tafsir ya surati al-Baqara, kuendeleza pale tuliposimama katika darsa au halqa ya wiki iliyopita, ambayo ilikuwa ni tafsir ya aya ya 35 ya surati al-Baqara. Neno lake Allah Azza wa Jalla aliyetukuka: وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Haya ndiyo maneno ambayo tuliyafasiri na kuyazungumzia katika darsa ya wiki iliyopita. Maneno haya yalikomea katika sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza yale yaliyotokea baina ya Adam alayhi wa ala nabiyina afdali salati wa taslim na Iblis alayhi la'natullah. Yale yaliyojiri Mwenyezi Mungu akayafafanua na kuyabainisha katika aya hizi kwamba alipewa amri ya kukaa humo peponi yeye pamoja na mkewe Hawa, na wale katika pepo hiyo na waishi riziki ambayo ilikuwa ni ya riziki kunjufu aliyoikunjua Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ragadan, ay aklan ragadan. Kisha yakatokea yale ambayo yametokea kutokana na ushawishi wa Iblis, akaja akawatelezesha Adam pamoja na mkewe mama yetu Hawa, faazallahuma shaytanu anha, na matokeo yake akawa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatoa humo peponi kwa sababu ya kazi aliyoifanya Iblis. Fa akhrajahuma mimma kana fihi minan na'imi was-sa'ada. Alafu akatoa amri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba washuke wote hapa ardhini, dalala ya kuonesha kwamba hiyo pepo ilikuwa iko juu mbinguni. Wakaamrishwa washuke, wakaambiwa walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Haya ndio maneno ambayo tuliyazungumza kwa kirefu katika kikao hicho kilichopita. Tunakwenda mbele katika aya inayofuata ambayo ni aya ya 36. Neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala 37, neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala: fatalaqa Adamu min rabbih kalimat fataba alayhi innahu huwa at-tawwabu ar-rahim. Baada ya haya kutokea, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fatalaqa Adamu min rabbih kalimat. Anasema mwanachuoni Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi pamoja na Al-Qurtubi, fatalaqa Adam ay akhadha wa qabila. Adam alayhi salam akapokea na akakubali Kutoka kwa Mola wake kalimatin, akapokea maneno. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimat, akapokea Adam alayhi salam kutoka kwa Mola wake maneno. Kwa hivyo hiyo ndio maana talaqa. Talaqa bimaana akhadha wa qabil, akhadha wa qabila ma auha ilayhi rabbuhu min kalimat, alikubali na akapokea Adam alayhi salam yale maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia kupitia kwa wahi, kumteremshia Adam alayhi salam. Halafu anasema mwanachuoni Muhammad Al-Amin Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema lam yubayyin huna hadhihi al-kalimat, haya maneno aliyoyataja hapa Mola subhanahu wa ta'ala hakuyabainisha ni maneno gani, lakin bayyanaha fi suratin ukhra, lakini aliyabainisha maneno haya katika sura nyingine. Anakusudia katika surati al-A'raf aya ya 23. Ukifungua suratul A'raf aya ya 23 unasoma maneno yafuatayo: qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Anasema huyu mwanachuoni pamoja na wanazuoni wengine wengi wa tafsiri kwamba haya ndiyo aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kalimat. Kwa hivyo kalimat yalikuwa ni maneno haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Adam alayhi salam na yeye akayapokea. Haya ndiyo kalimat. Kwa hivyo kalimat hapa katika sura hii ya surati al-Baqara aya 37, Mola subhanahu wa ta'ala hakuyabainisha ni maneno gani, lakini aliyabainisha katika surati al-A'raf aya ya 23 aliposema qala rabbana zalamna anfusana. Wawili wote Adam na Hawa, imekuja kwa alifu tathniya, walisema rabbana zalamna anfusana, ewe Mola wetu mlezi, hakika yetu sisi tumezidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na iwapo hutotusamehe na hutaturehemu, lanakunanna minal khasirin, kwa hakika tutakuwa miongoni mwa wale walioingia katika hasara. Kwa hivyo haya ndiyo kalimat, haya ndiyo maneno ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa Adam alayhi salam. Na ukitazama maneno haya ni maneno ya kuomba msamaha, maneno ya tauba. Na maneno haya ya tauba ndani yake yamebeba misingi muhimu kwa Muislamu ambaye anataka kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukosea kumwomba msamaha. Baba yetu Adam alayhi salam alikosea, akaingia katika khatia, alifanya maasi kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa asa Adam rabbahu faghawa. Alifanya maasi halafu akaelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala bitawbati wal inaba. Katika hii tauba alisema maneno haya ambayo mumeyasikia. Kwa hivyo haya maneno anafundishwa vile vile Muislamu kwamba anapotaka kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala bi at-taubati wal inaba, anatakiwa aseme maneno yaliyofanana na maneno haya au maneno haya kama alivyotufundisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitazama maneno haya kwa makini unaona kwamba ndani yake kuna msingi wa kwanza muhimu katika masala ya tauba, nao ni msingi wa al-i'tirafu bidhambi wal khati'a. Al-i'tiraf bitaqsir wal-i'tiraf bidhanb wal khati'a. Mwanadamu anatanguliza ule msingi wa kwamba yeye anajitambulisha kuwa amekosa. Na huu ni msingi mkubwa, msingi mzito ambao Muislamu anafundishwa kupitia kwa mafundisho haya na maneno haya, awe anayafahamu haya maneno kila wakati na kila anaporudi kwa Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala akuomba msamaha. Ayuha al-insan, ayuha al-muslim, unafundishwa ya kwamba kila mmoja wetu sisi laisa hunaka insan muktamil, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kila mwanadamu ni khata, kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa na madhambi. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an, enyi wanadamu nyinyi mnafanya makosa na madhambi usiku na mchana, kila mtu.
Kwa hivyo tunaporudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tunatanguliza i'tiraf bidhanb wa i'tiraf bidhulm, unaitanguliza hiyo kwanza. Ndio maana ukiangalia katika adhiya na maombi ya kurudi na kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta kuwa msingi huu uko ndani yake. Angalia kwa mfano Mtume au Nabii Musa alayhi salam, na yeye vile vile alipokosea kule mjini, alipoingia kaona watu wawili wanapigana, mmoja katika wana wa Israeli, mwingine katika kabila la al-Aqbat. Yule mwingine akamuomba kwamba amsaidie. Alipoingia kumsaidia, fawakazahu Musa faqadha alayhi. Alisemaje Musa alayhi salam? Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Kwa hivyo alitanguliza kwamba yeye ameidhulumu nafsi yake. Yunus alayhi salam baada ya kutokea yale yaliyotokea na kujiri yale yaliyojiri, tawajjaha ila Allah azza wa jalla baada an ahassa bi annahu waqa'a fi al-khati'a. Baada ya kuhisi Nabii Yunus alayhi salam kwamba ameingia katika makosa, amewacha risala na kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko alikoiacha, akaingia katika safari, akadidimizwa katika maji, habari hizo mnazijua, alafu akamezwa na samaki alhut. Mle ndani ya tumbo la samaki akakumbuka kwamba kuna jambo ambalo amelikosea. Akamwambia Mola wake Azza wa Jalla, la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Akatanguliza al-i'tiraf bidhanb wal-i'tiraf bil khati'a. Na huu ni msingi mkubwa na muhimu sana kwa kila Muislamu. Atakiwa saa zote kila mwanadamu na kila Muislamu azingatie bi annaka muqassir wa bi annaka zalimun li nafsik wa bi annaka dhu khati'atin wa dhunub amama Allah azza wa jalla. Umebeba madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapoomba msamaha lazima jambo hilo uliweke katika fahamu yako kwamba umeidhulumu nafsi yako. Ndipo pale ambapo Mtume alayhi salatu wasalam siku nyingine alipoulizwa na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kama fi sahih al-Bukhari, ya Rasul Allah allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Abu Bakar akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, nifundishe maombi ambayo nitakuwa nikiyaomba nikiwa katika sala yangu ninaposali, nifundishe dua ambayo nitakuwa nikiomba ndani ya sala yangu. Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia aseme. Asemeje? Rabbi au Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. I'tiraf bidhanb wadhulm. Msingi mkubwa muhimu sana kila Muislamu atakiwa auzingatie. Tumefundishwa tangu wakati wa baba yetu Adam alayhi salam, qala rabbana zalamna anfusana. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Abu Bakar as-Siddiq aseme maneno haya, Rabbi au Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Mola wangu ya Allah, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Maneno haya aambiwa aseme nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa man huwa Abu Bakar as-Siddiq? Wama adraka ma Abu Bakar as-Siddiq. Pamoja na haya lakini aambiwa aseme zalamtu nafsi tena dhulman kathira. Sasa ikiwa Abu Bakar as-Siddiq aambiwa na afundishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aseme maneno haya, sisi mimi na wewe tutasemaje? Wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka anta al-ghafuru ar-rahim. Kwa hivyo huu ni msingi mkubwa ayuha al-ikhwa katika babu tauba, msingi wa kwamba Muislamu atakiwa alete kwanza i'tiraf bidhanb wa al-i'tiraf bidhulm, halafu aingie katika masala ya al-wahdaniyya war-rububiyyah, halafu ndio aje katika masala ya sual al-maghfirah. Kwa hivyo kwanza anaanza na i'tiraf bidhanb, kisha anakuja katika wahdaniyya, inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru adh-dhunuba illa ant, wahdaniyya. Halafu anakuja katika sual al-maghfirah, faghfir li maghfiratan min indik. Haya ndio maombi ambayo amefundishwa Abu Bakar as-Siddiq Radhiyallahu anhu ayaseme, na bila shaka sisi vile vile tunafundishwa mimbabi aula maneno haya tuyaseme katika swala zetu. Ingawa wanazuoni wamekhtalifiana, je, maneno haya tunayasema wakati tunapokuwa katika sujud au tunayasema tunapokuwa katika tashahud ya mwisho kabla ya kutoa salam, ala khilafin baina alulama. Wengine waliosema ambayo tunasema katika sujud kwa sababu ndio pahala ambapo mwanadamu anakuwa karibu zaidi na Mola wake azza wa jalla, faqaminun an yustajaba lakum. Na wengine wanasema fi akhir tashahud. Mahma yakun min amrin, ni maneno ambayo yanasemwa katika sala kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam au Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu aliposema fi salati wala yuhaddith. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo aliyatamka Adam alayhi salam, na ndio maneno aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kalimat. Kisha anasema Mola azza wa jalla fataba alayhi, fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin. Na kalimatin hapa kwa qiraa cha Hafs na wengi katika jumhur al-qurra imekuja kwa kasra kalimatin, na inakuwa kwa kasra kwa maana ya kwamba ni maf'ulun bihi, man fa'iluhu Adam alayhi salam. Na mnajua katika ilmu ya nahwu kwamba maf'ulun bihi hii imebeba kasra kwa sababu li'annahu jam'u al-muannath salimi al-makhtum bil alif wa ta yunsabu bil kasra kalimati. Tunasema maneno haya kwa sababu ziko qiraat zingine ambazo hazikuweka kasra katika kalimat, walisema kalimatun inakuwa ni fa'il, fatalaqa adama min rabbih kalimat. Kwa hivyo inakuwa kalimatun fa'il na maf'ulun bihi anakuwa ni Adam alayhi salam. Hiyo ni tawjihi ya qiraat zingine zinazosomwa katika aya hii. Fataba alayhi. Baada ya maneno haya Mola azza wa jalla kumpa Adam alayhi salam, anasema fataba alayhi. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akakubali au akamsamehe Adam alayhi salam na kuikubali tauba yake. Ukitizama hili tamko unaliona kwamba limekuja bil ifrat, fataba alayhi. Na hapa kuna sual zuri ambalo wanazuoni wa tafsiri wanaliuliza. Wanasema ma tawjih hadha al-ifrad bil arabiyya. Hili tamko la fataba alayhi limekuja bil ifrad, mtu mmoja peke yake. Tuna tafsiri vipi tamko hili? Kwa nini wanasema maa anna Hawa kanat musharikatan lahu fi hadhihi al-ma'siyah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia kwamba alimsamehe Adam alayhi salam, imekuja kwa mtu mmoja, taba alayhi man Adam, pamoja na kwamba Hawa sote tunajua bil ijma' kwamba yeye na yeye vile naye alishiriki pamoja na Adam katika kosa lile, na wote wawili waliomba msamaha na wote wawili walisamehewa. Lakini imekuja katika aya hii kwamba fataba alayhi, hakusema fataba alayhima. Na ilikuwa pengine katika fahamu zetu kwamba ije fataba alayhima kwa sababu wote wawili walikosea na wote wawili wakaomba msamaha. Qala rabbana, alif at-tathniya au muthanna, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Fama tawjih hadha al-amr fi al-arabiyya? Tunaifasiri vipi jambo hili katika lugha ya Kiarabu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema fataba alayhi, fataba alayhi. Ahsante, alisema fataba alayhi, hakusema fataba alayhima. Naam, wako wapi wale mabingwa wa lugha ya Kiarabu kina Sheikh Ayub, imam wa msikiti huu? Naam, ايش تقول Sheikh Ayub? ما عندك كلام. Na nani atajaribu? Amesema Mola Azza wa Jalla fataba alayhi, wala hakusema fataba alayhima, مع أن حواء كانت مشاركة له في المعصية. نعم عبد الرحمن، في شيء؟ نعم شيخ جنبين.
ممكن الزوجة تابع لزوجها.
ها، الزوجة تابعة لزوجها. Haya, anasema ndugu yetu hapa Sheikh Jambeni, mke humfuata mumewe. Mke humfuata mumewe. Kwa hivyo
Adam
ikawa hana haja ya kutajwa. Haya, asema mke humfuata mumewe, ndio maana ikawa hana haja ya kutajwa. Tayeb. Aha. Nani mwingine atajaribu?
Mwanzo wa aya tajwa Adam,
Mwanzo wa aya ametajwa Adam. Aha.
ndio sababu hapa kutajwa
Ndio maana ikabidi atajwe yeye hapa peke yake. Haya, asante. Asante. Majibu ya al-akh hapa ndugu yetu Hassan ndio yaliyo karibu zaidi na yale majibu ambayo wanayataja wanazuoni katika vitabu vya tafsiri. Wanasema lianna Adam huwa al-maqsud bil kalam, kwa sababu Adam alayhi salam ndiye anayekusudiwa na maneno haya, bidalalati tawjih al-khitab ilayhi min bidayati al-qissa, kwa dalili ya kwamba ibara zote na khitab zote zimeelekea kwake kuanzia mwanzo wa kisa hichi. Wapi? Kuanzia aliposema Mola Azza wa Jalla wa idh qulna lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, halafu ikaja wa qulna ya wa 'allama adama al asmaa kullaha, halafu ikaja wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka al janna. Kwa hivyo khitab zote zimeelekea kwa Adam alayhi salam, na yeye ndiye anayekusudiwa. Kwa hivyo ikabidi dhamir ije ichukie kwake peke yake, li'annahu huwa al-maqsud bil kalam, faktufiya bidhikrihi an dhikri Hawa, ikabidi kutaja kwake kwa Adam alayhi salam ikatosheleza. Wanasema wanazuoni wa balagha ala sabili al-ijaz wal iqtisar. Hii katika balagha ya badi' inaitwa ijaz na iqtisar. Kuna kitu ambacho kinaitwa ijaz katika lugha ya Kiarabu. Kila maneno yakiwa mafupi ndio inakuwa lugha ya Kiarabu inabeba balagha zaidi kuliko kiwa maneno ni marefu au harufu zikiwa nyingi zaidi. Kwa hivyo hapa wanasema faktufiya bidhikri Adam alayhi salam, ikatoshelezwa atajwe Adam alayhi salam peke yake ala sabili al-ijazi wal ikhtisar, kwa njia ya ijaz, na kwamba akitajwa Adam alayhi salam inatosheleza na inafahamika ndani yake kwamba Hawa tayari ameingia. Lakini asli ya kutajwa Adam alayhi salam wanasema kwa sababu yeye ndiye anayekusudiwa na maneno haya yote tangu mwanzo wa maneno mpaka kufikia hapo. Si kama maneno haya yanaeleweka. Wanasema ka kaulihi ta'ala, maneno haya mfano wake katika Qur'ani ni kama aya zifuatazo. Aliposema Mola Azza wa Jalla katika surati Al-Jum'ah, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha, wanasema walam yaqul ilayhima. Mola Azza wa Jalla katika aya hii ya surati Al-Jum'ah alisema na wanapoona madha tijara, biashara, au lahwan, au mambo ya mchezo na upuzi, infaddu ilayha, wanatoka kwenda kuangalia ilaiha. Inarudi wapi ilaiha? Litijara au lilahu? Ha? Sababu ilaiha ni kitu kimoja pekee, hakusema ilaihima. Ha? Inarudi litijara. La, aljawabu sahih inarudi katika zote mbili, lakini imetosheleza dhamir kurudi kwa tijara, lianna tijara hiya almaqsuda. Aya hii imeshuka kwa sababu kulikuwa kuna mambo ya biashara yalikuja pale mjini Madina. Mnajua kisa chake aya hii nafikiri. Kwa hivyo ikabidi itoshelezwe kurudi dhamir kwa tijara, kwa sababu tijara ndiyo ilikuwa maqsud bil kalam. Nafikiri yako wazi maneno haya. Mfano mwingine katika Qur'an vile vile fi surati At-Tauba anasema Mola Azza wa Jalla, wayahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, wala hakusema ahaqqu an yurduhuma, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ikabidi dhamir irudi kwa mmoja wao peke yake. Limadha? Iktifaan, kwa sababu ilikuwa inatosha dhamir kurudi kwa mmoja wao. Ukija ukiangalia maana ya aya hii kwamba Muislamu leo anapofanya jambo au akifanya bidii kumridhisha Allah Azza wa Jalla, atakuwa amemridhisha Mtume alayhi salatu wasalam. Ukimridhisha Mtume alayhi salatu wasalam, utakuwa umemridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Narudi dhamir kwa mtu mmoja, pamoja na kwamba inakusudiwa wote wawili kumridhisha Mtume alayhi salatu wasalam na kumridhisha Allah Azza wa Jalla. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa hivyo hii inaitwa ijaz na iktisar katika lugha ya balagha, na mambo ni mambo ambayo yalikuwa yanajulikana katika lugha ya Kiarabu tangu wakati wa zamani, wala haikuwa ni mambo mageni. Na Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu bilisanin arabiyyin mubin. Ndio maana ukisoma hata katika mashairi ya Waarabu utakuta kwamba masala haya yalikuwa yako, masala ya ijaz na iktisar fi dhamair. Mmoja katika washairi wakasema, ramani bi amrin kuntu minhu wa walidi bari'an wa min fawqi at-tawi ramani.
Ramani bi amrin kuntu minhu wa walidi bari'an. Mahallu shahid bari'an. Asema huyu mshairi kuhusu bwana mmoja ambaye alimharibia jina lake au alimtuhumu kwa jambo fulani, yeye pamoja na babake. Asema amenituhumu kwa jambo ambalo mimi niko mbali na jambo hilo, simo kabisa katika hayo mambo ambayo yeye amenituhumu nayo. Asema ramani bi amrin kuntu minhu wa walidi bari'an. Ilikuwa sawa aseme kuntu minhu wa walidi bari'an, sababu ni wawili, lakini alisema kuntu minhu wa walidi bari'an wa min fawqi at-tawi, min fawqi at-tawi ramani. Kwa hivyo haya ni masala ambayo yanajulikana katika lugha ya Kiarabu, kutosheka kwa dhamir moja peke yake, iktifaan inatosheleza. Halafu wanasema ala sabili al-ijazi wal iqtisar, na hii ni balagha katika lugha ya Kiarabu. Ndio asli ya Allah azza wa jalla kusema fataba alayhi, wala hakusema fataba alayhima. Ahsante. Halafu anasema Mola azza wa jalla innahu huwa at-tawwabur rahim. Wanazuoni wa tafsir wanasema hii ibara imekuja ala wajhi at-ta'lil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe Adam alayhi salam kutokana na kwamba Mola Subhanahu aliyetukuka jalla thanau jalla sha'nu huwa at-tawwabur rahim, hakika yake yeye ni at-tawwab na ar-rahim. Maana ya at-tawwab wanasema ism mushtaqun min at-tauba, kwa hivyo itakuwa ni moja katika asmaullahi al-husna au awsaf min sifati Allah azza wa jalla al-ulya ambazo zinatokamana na sifa ya tauba, sifa ya tauba. Wa taubatu fi al-lugha maanaha ar-ruju', maana ya tauba katika lugha ya Kiarabu ni kurudi, na tauba imeitwa tauba lianna fiha ruju'un 'anil ma'siyah, kwa sababu ndani ya tauba kuna kule mwanadamu kurudi kwa yale maasi aliyofanya. Kwa hivyo wewe inasemekana kwamba unafanya tauba. Kwa nini unafanya tauba? Liannaka tarji' an dhunubik, kwa sababu unarudi nyuma katika yale makosa yako uliyofanya. Ndipo pale unatanguliza ule msingi wa i'tiraf bidhunub, unarudi nyuma. Rabbi inni zalamtu nafsi, Allahumma inni zalamtu nafsi, sayyidul istighfar kama jaa fi alhadith, la ilaha illa an Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi. I'tiraf bidhanb. Kwa hivyo lazima urudi nyuma katika maasi, ndipo pale ipatikaniwe tauba. Maana ya tauba ni rujuu, na tauba imeitwa tauba lianna fiha ruju'un anil ma'siyah wadhunub. Halafu at-tawwab, ukiangalia hii sigha, wanasema ulama al-lugha jaa bi sighati al-mubalagha. Tawwab ala wazni fa'al, na fa'al sighatun min siyaghi al-mubalagha. Fa'al yani ni mwingi wa kusamehe, kathir at-tauba liibadi, ni mwingi wa kusamehe waja wake. Leo angalia waja wangapi ambao wanakosea, wangapi katika waja ambao wanaomba msamaha kwa Mola Azza wa Jalla, na wote kwa idhini yake na kwa radhi zake Allahu Azza wa Jalla anawasamehe wale anaowataka kuwasamehe. Wengi katika wanadamu. Na hii amalia ya kuomba tauba ni kazi ambayo inaendelea siku moja au siku mbili alafu inasimama? La, inaendelea ila qiyam saa, tangu wakati wa Adam alayhi salam aliposema rabbana zalamna anfusana ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alayha. Pale inapotokea lile jua likitokea min al-mashriq min al-maghrib, likianza kutoka katika upande wa pili badala ya mashariki, ndipo mwisho wa Allahu azza wa jalla kukubali tauba ya wanadamu. Hapo ndio mwisho. Lakini muda huu wote Allahu azza wa jalla ni mwenye kukubali tauba ya wanadamu. Kwa hivyo huu wingi wa kukubali tauba ya wanadamu, na kwamba Mola azza wa jalla anakubali tauba ya mtu mmoja, huyo mtu mmoja anakosea kila siku na kila siku anaomba tauba, Mola azza wa jalla hachoki kukubali tauba ya mwanadamu. Leo mwanadamu ukimkosea siku ya kwanza atakusamehe, siku ya pili atakusamehe, siku ya tatu atakwambiaje? Atakwambiaje Ayub siku ya tatu? Unzidi sana wewe. Unzidi too much sasa. Mwanadamu huyo ni mwanadamu.
Ma yastahmil. Lakin Allah azza wa jalla yafrah bi tawbati abdi. Kila ukikosea yuarudi, arudi kwa Mola wake na Mola wake anampokea. Kila unapokosea unarudi na Mola azza wa jalla anakupokea. Paka mwanadamu wakati mwingine anakuwa na shaka. Anakuwa na shaka, mimi kila siku nikikosea nikirudi, je, Mola azza wa jalla kweli atakubali tauba yangu? Wanasema wanazuoni, ametamani shaytani annahu law hadhiya bihadhihi min ibn adam. Shaytani yutamani law apate hilo tu kutoka kwa mwanadamu. Jambo gani? Ile kwamba mwanadamu amekatwa na tamaa au amekatika tamaa yake kwamba Mola azza wa jalla anaweza kumsamehe, kwa sababu kila akikosea iwarudi, kila akikosea iwarudi. Inafika wakati shaytani anakuja kukutia shaka katika moyo wako, akwambia sasa wajua, sasa hizi tauba zako wewe zinakuwa nyingi na hapa ni mwisho. Mwenyezi Mungu sasa hawezi tena kukusamehe, wewe endelea tu kufanya madhambi, Mwenyezi Mungu akusamehe tena. Hayo ni maneno ya shetani na Iblis. Mola azza wa jalla hana kikomo wala hana mwisho wa kumsamehe mwanadamu. Kila unapokosea ukirudi na Mola azza wa jalla anakubali tauba yako. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi.
إن الله واسع المغفرة.
Inna Allaha wasi'u al-maghfira, anasema ndugu yetu Suleiman, jazakallahu khairan. Halafu hii at-tauba ayuha al-ikhwa, wanasema wanazuoni wa aqida, wa taubatu naw'an, na tauba ni aina mbili. Sikizeni haya maneno kwa makini, haya maneno ya kielimu, sikizeni kwa makini. Wanasema wanazuoni wa aqida, at-taubatu naw'an, tauba ni aina mbili. An-naw'u al-awwal tawfiqu Allah azza wa jalla li'abdihi an yatuba ilayhi, ni ile tawfiq ya Mola azza wa jalla anayompa mwanadamu ili arudi amombe msamaha. Kwa hivyo kuna jambo ambalo linaitwa tawfiq. Kabla ya mwanadamu kuomba tauba, kwanza kunatokea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea tawfiq, anaiweka katika moyo wako, ndipo pale unapohisi kwamba wataka kuomba msamaha. An-naw'u thani, au jambo la pili linalohusiana tauba, sehemu ya pili ya tauba ni ile kwamba Mola Azza wa Jalla sasa yakbalu taubata abdi, pale anapoikubali ile tauba. Kwa hivyo haya ni masala mawili muhimu sana Muislamu ayafahamu. Kwanza kuna tawfik. Tauba haiji hivi hivi mpaka unapofikiria kwamba wewe sasa unataka kuomba msamaha. Kufikia hapo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hiyo tawfik si kila mtu yaipata. Kuna watu wanafanya maasi, wanaendelea kufanya maasi, lakini Mola Azza wa Jalla hawapi tawfik ya kurudi kuomba tauba. Hiyo tawfik muhimu sana. Halafu ndio uje katika sehemu ya pili ya nini? Ya tauba, ambayo ndiko kule kuomba tauba yenyewe. Dalil ya sehemu ya kwanza katika nusus, qaulullah azza wa jalla fi surati tauba. Madha qala? Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu. Utatafsiri vipi? Ifasiri hili tamko la thumma taba alaihim liyatubu. Je, utasema halafu akawasamehe ili wapate kuomba msamaha? La. Halafu Mola Azza wa Jal waffaqahum litawbati ilayhi liyatubu ilayhi. Halafu Mola Azza wa Jal wale watatu ambao walibakia nyuma hawakushiriki na Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na sahaba fi ghazwati Tabuk, mnawajua kina Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi', hawa watatu hawakushiriki katika vita vya Tabuk, walibakia nyuma. Aliporudi Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza, wao hawakuwa pamoja na wale wanafiki waliosema urongo, hao walikuja wakasema ukweli, ya Rasulullah, sisi hatukushiriki katika vita, ama lana min udhur, hatuna udhur, tunakuambia ukweli, tuna udhur. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia basi subirini mpaka ishuke amri ya Mola Azza wa Jal na hukumu yake juu yenu. Wakakaa 50 laila, siku 50, hakuna anayewasemesha, hakuna anayezungumza nao, wala hakuna anayeshughulika nao Madina.
Mpaka ikashuka tauba ya Mola Azza wa Jalla. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Hapo ndipo Mola Azza wa Jalla akawaletea nini? Thumma taba alayhim ay waffaqahum litauba. Mola Azza wa Jalla akawapa tawfiq ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Hiyo ni tawfiq. Ndio mwanachuoni al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika An-Nuniyya, wakadhalika at-tawwab min awsafihi wat-tawwab min awsafihi naw'ani, thumma tawbatu idhnun bitawbati 'abdihi wa ijabatuha ba'da al-matabi biminnati al-mannani. Kwa hivyo hapa Ibn Qayyim vile vile anabainisha katika beti hizi mbili kwamba tauba mbele ya Mola Azza wa Jalla ni tauba aina mbili. Wakadhalika at-tawwab min awsafihi, na vile vile tamko la at-tawwab ni moja katika awsaf na sifa za Mola Azza wa Jalla. Wat-tawwab min awsafihi naw'ani, na tawwab miongoni mwa sifa za Mola wetu Allahu Azza wa Jalla ni aina mbili. Idhnun bitawbati 'abdihi wa ijabatiha. Ni kwanza, aina ya kwanza ni ile idhni na tawfiq anayoitoa Mola Azza wa Jalla ya kumpa mja wake ili apate kumwomba tauba. Na ya pili ni ijabatuha, kuitikia tauba hiyo ba'da al-matabi, baada ya kuomba tauba, biminnati al-mannani, kwa minna na kwa utukufu na kwa ukarimu wa Mola al-Mannan aliye mwingi wa ukarimu. Nafikiri yako wazi maneno haya ayu alikhwa. Kwa hivyo innahu huwa at-tawwabur rahim, maana yake ni haya ambayo tumeeleza kwa maneno haya. Halafu tumebakia na tamko ar-Rahim, na ar-Rahim vile vile ni sigha mubalagha ambayo maana yake ni mwingi wa rahma. Wanasema wanazuoni wa tafsir ar-Rahim ni ismu min asma'illahi azza wa jalla mutadamminun li sifa, wa hadhihi sifa hiya ar-rahma. Kama vile ar-Rahman ismu min asma'illahi azza wa jalla mutadamminun li sifa, wa sifa hiya ar-rahma. Tofauti ya ar-Rahman na ar-Rahim, wakasema baadhi ya wanazuoni kuna aqwal mbalimbali wametoa tofauti kadha wa kadha katika maneno haya, lakini miongoni mwa tofauti zinazojulikana katika vitabu vya aqida na tafsir ni kwamba ar-Rahman wanasema ni wasi'ur rahma li jami'il khalaiq. Rahman ni kwamba Mola Azza wa Jalla ni mwingi wa rahma kwa waja wote na kwa viumbe vyote, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, wanyama, kila kiumbe cha Mola Azza wa Jalla anapata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yale yanayojiri leo katika ulimwengu huu. Unaona rahma kwa mwanadamu, rahma kwa wanyama, ile ni rahma inayotokamana na Ar-Rahman. Halafu kuna Ar-Rahim ambao wanatafsiri wanasema ni rahmatuhu bil mu'minina khasatan yawm al-qiyamah, ni ile rahma yake Mola Azza wa Jalla kwa waumini peke yao siku ya kiyama, kwa dalili ya aya inayosema katika Qur'ani, wa kana bil mu'minina rahima, na akawa Mola Azza wa Jalla kwa waumini ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo Rahim ni sifa na jina la Mola Azza wa Jalla ambalo mutadhamminun li sifati ar-rahma, wa hadhihi ar-rahma khasatun biibadihi al-mu'minina yawm al-qiyamah, ni makhsus rahma hii kwa waumini siku ya kiyama. Ukiangalia hizi sifa mbili, wanazuoni wa tafsir na wanazuoni wa aqida vile vile wanazungumzia masala muhimu yanayohusiana na asmaullah azza wa jalla wa sifatuhu, sifa na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine linakuja jina moja peke yake au sifa moja, na wakati mwingine kuna kutanishwa sifa mbili kwa pamoja, na hii inaitwa iqtiran asmaullah azza wa jalla, iqtiranu asma'ihi wa sifatihi, kwamba majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine anayaweka pamoja. Na hii peke yake ni ilmu na ni bahari kubwa katika ilmu ya aqida na ilmu ya tafsir. Wewe ukifuatilia fuatilia utaona zile siri kubwa ambazo ameziweka Mola Azza wa Jalla katika kule kuzikutanisha au kuyakutanisha majina yake mawili kwa pamoja au sifa zake mbili kwa pamoja, kama mnavyoona hapa katika aya hii, innahu huwa at-tawwab ar-rahim, fa jamaa baina at-tawwab wa baina ar-rahim, au iqtarana at-tawwab bir-rahim, Akaunganisha neno au jina la At-Tawwab pamoja na jina lake la Ar-Rahim. Na hii iko katika Qur'ani, ukifuatilia fuatilia sehemu nyingi sana. Hii Ar-Rahim wanasema wanazuoni wale waliofuatilia mathalan hili tamko la Ar-Rahim au neno Ar-Rahim, wanasema iqtarana Ar-Rahim bit-Tawwab fi 6 mawadhi' fi al-Qur'an. Hii Tawwab Ar-Rahim au Rahim pamoja na Tawwab zimekuja kwa pamoja katika Qur'ani sehemu 6 katika Qur'an. Waqtarana Ar-Rahim, na hii Rahim ambayo tunaizungumzia hapa katika sura Al-Baqara imekutanishwa na sifa ya Ar-Rahman fi 6 mawadhi' fi al-Qur'an, vile vile katika sehemu 6 za Qur'an. Kwa hivyo sehemu 6 za Qur'an zimekuja ndani yake Tawwabun Rahim. Sehemu 6 zingine za Qur'ani zimekuja ndani yake Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahim pamoja imekuja pamoja na Ar-Rahman. Halafu sehemu moja katika Qur'ani peke yake imekuja Rahim pamoja na Rauf. Innahu Raufun Rahim, sehemu moja peke yake. Halafu sehemu moja peke yake imekuja Rahim pamoja na Al-Barr, innahu huwa al-Barru Ar-Rahim. Halafu sehemu 13 katika Qur'ani imekuja Ar-Rahim pamoja na Al-Aziz, innahu huwa al-Azizu Ar-Rahim. Angalia hii iqtiran, wakati mwingine yaktarinu bi Ar-Rahman, wakati mwingine Ar-Rahim yaktarinu bi Al-Izza Al-Aziz, wakati mwingine Ar-Rahim yaktarinu bir-Rafa Rauf, wakati mwingine Ar-Rahim yaktarinu bil-Barr, kama mnavyoona katika aya hizi ambazo amezibainisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa at-tawwabur rahim, sifa mbili ambazo ndani yake kuna dalalat imania. Dalalat imania ya sifa hizi na maneno haya, majina haya mawili ya Mola Azza wa Jalla yanamfundisha mwanadamu miongoni mwa mafundisho makubwa. Fundisho la kwanza ayuha alikhwa, min dalalat al-imaniya min hadhain al-ismayn, ni kwamba Muislamu kila anapokosea atakiwa saa zote akumbuke kwamba Mola wake ni Tawwab na Mola wake ni Rahim. Tawwab kathiru tauba li'abdihi, Rahim kathiru au wasi'u rahmati bi'abdihi. Kila unapokosea na kila wasaa na kila wakati katika maisha yako, haya maneno mawili lazima yakae katika fahamu yako. Hizi zinaitwa dalalat imania. Kila jina na sifa za Mola Azza wa Jalla ndani yake kuna dalala imania, kuna maneno ambayo na kuna mafunzo makubwa ya iman ambayo Muislamu anajifundisha. Tunajifundisha nini katika jina la Tawwab? Anna Allah Azza wa Jalla yaqbalu tawbata 'abdi. Kwa hivyo tusighurike ayu alikhwa, wala tusikate tamaa na tauba ya Mola Azza wa Jalla. Na kabla ya hapo tukumbuke kwamba kabla ya tauba kuna kitu ambacho kinaitwa tawfik, na ni juu ya Muislamu saa zote amuombe Mola wake Azza wa Jalla ampe tawfik, aombe tauba. Ndipo katika maombi wakati mwingine unaomba unasema Allahumma arzuqni taubatan qabla al-maut au qabla al-mamat. Umuombe Mola Azza wa Jalla akuruzuku tauba kabla hujafa, kwa sababu Allah Rabbuna Azza wa Jalla yaqbalu taubata 'abdihi ma lam yughargir, kabla ile roho haijatoka katika, haijafika katika hali ya gharghara, sakarat al-maut. Ikifika wakati wa sakarat al-maut, wal iyad billah, wa anta lam tatub ila Allah azza wa jalla falaysa hunaka min tauba, hakuna tauba wakati huo. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an, wakati huo hakuna tena tauba. Kwa hivyo hadha tawfiq min Allah azza wa jalla. Tuombe ayuha al-ikhwa, kulluna muqassirun wa kulluna zalimuna li anfusihim wa kulluna zalim wa kulluna mukhti'un wa muqassirun amama Allah azza wa jalla, fahariyyun bina an natluba wa nas'al Allah azza wa jalla an yarzuqana at-tawfiq bi an natuba ilayhi. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq ya kuomba tauba, halafu baada ya kutupa tawfiq ya kuomba tauba atukubalie tauba yetu na atukubalie, atusamehe madhambi yetu kama alivyosamehe madhambi ya baba yetu Adam alayhi salam pamoja na mama yetu Hawa alayhima assalam. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwab ar-rahim.
Aya inayofuata 38 anasema Rabbuna azza wa jalla qulna ihbitu minha jami'an, qulna ihbitu minha jami'an. Halafu Mola azza wa jalla anatoa amri kama ile amri iliyotangulia, anawaambia ihbitu minha jami'an, shukeni, tokeni na shukeni katika pepo hii na mutoke, mushuke kwenda ardhini jami'an. Na jami'an katika aya hii i'rab yake ya nahau ni hal, ay mujtami'in, nyote pamoja mushuke katika mutoke katika pepo hii na mushuke. Hii amri ya qulna ihbitu, wanasema wanazuoni wa tafsir, ni amri ambayo imekuja tena mara ya pili. Kule nyuma mumesikia kwamba kuna amri ilitoka qulna ihbitu minha, na sasa inakuja amri tena hii mara ya pili qulna ihbitu minha jami'an, na kule nyuma ishatangulia amri ya qulna ihbitu minha jami'an. Wanazuoni wa tafsir wanafasiri maneno haya kwa aina mbili au kwa maneno mawili. Neno la kwanza wakasema tikraru al-amr fi hadhihi al-aya min bab at-taghlidh wat-ta'kid. Haya maneno anayozungumza mwanachuoni al-Allama al-Qurtubi rahimahullah. Anasema amri hii kwamba imekuja sasa mara ya pili, kwa kauli ya kwanza kwa baadhi ya wanazuoni ni kwamba amri hii inakuja sasa kwa ta'kid. Kwa hivyo amri ya kwanza imekuja ihbitu, shukeni, inakuja tena mara ya pili inakuwa tafsiri yake ni ta'kid, kutilia mkazo na kutilia nguvu kwamba washuke. Kama unapomwambia mtu unapompa amri mara ngapi? Mara mbili. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ya hii tikrar, kurudi mara ya pili, wanasema lianna kulla amrin tadammana hukman, kwa sababu kila amri moja katika hizi amri mbili imebeba hukumu tofauti na ile iliyoko katika amri nyingine. Ndio maana ikaja amri ya ihbitu mara mbili, kwa sababu amri ya kwanza imekuja imebeba hukumu nyingine na amri ya pili ilikuja ikabeba hukumu nyingine. Limadha? Wanasema lianna al-ihbat al-awwal uliqa bil adawati wal ihbat ath-thani uliqa bi ityan al-huda. Haya maneno ya mwanachuoni al-Qurtubi. Anasema kwa sababu ile amri ya kwanza ya kushuka imeambatanishwa na nini? Na adawa. Ihbitu minha, alisema ba'dhukum li ba'dhin adu. Kwa hivyo ihbat ya kwanza, ile amri ya kwanza ya kushuka kwanza kwamba washuke, imeambatanishwa na hukumu ya kwamba kila mmoja atakuwa ni adui wa mwenzio, kama tulivyoona katika darasa iliyopita. Mwanadamu ni adui wa shaytan na shaytani adui wa mwanadamu. Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum ايش aduwwun mubin. Adawa wazi wazi. Amri ya pili ya ihbat uliqa bimadha? Uliqa bi ityani alhuda. Sasa hii amri ya pili inakuja, hukumu yake ni tofauti. Hukumu yake inasema fa imma yatiyannakum minni huda. Kwa hivyo amri hii ya pili inatofautiana na amri ya kwanza. Kwa hivyo kwa mujibu wa kauli hii ya pili itakuwa hakuna tikrar, hakuna kwamba ati hii amri inarudiwa wala si taakid, kwa sababu kila amri moja imebeba hukumu tofauti na ile iliyoko katika amri nyingine. Naam. Kule nyingine tutaeleza. Asante. Halafu anasema Mola Azza wa Jal, ndugu yangu hapa anataja maneno ambayo nilikuwa nimepanga kuyazungumza baadaye, itakuja mwisho wa aya hii tutakuja kuizungumzia. Anasema kule katika sura Taha zimekutanishwa zote pamoja kama mtakavyosikia katika aya. Halafu anasema Mola Azza wa Jal fa imma ya'tiyannakum minni hudan, fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wanasema hii fa imma asli yake ni fa in, fa in shartiyya. Kwa hivyo aya itakuwa maana yake fa in ya'tikum minni hudan, fa in ya'tikum. Sasa ikaongezwa ma. Hii ma katika lugha ya Kiarabu inaingia, wanaita wenyewe ma zaida katika nahwu, Hai si ukisikia neno ma zaida usije ukadhani kwamba imezidi, haikuzidi. Ni tamko tu wanazuoni wa lugha ya Kiarabu na nahau wanalitumia katika fani yao ya nahau. Wanasema kwamba imezidi. Wala haikuzidi kimaana, inazidi katika maana ya kinahu au katika lugha au ufundi wa fani ya nahau. Wanasema ma zaida. Sasa hii ma zaida ikiingia katika in lazima inakuja na nun at-ta'kid al-mushaddada au nun at-ta'kid ath-thaqila. Ndio maana ikabadilika ikawa fa imma ya'tiyannakum. Lau kama ma isingeingia ingebakia fa in ya'tikum. Kwa maana ya aya hii ni kwamba fa in ya'tikum minni hudan, hii ni shartiya, fi'lu shart, in ya'tikum minni hudan, jawabu shart faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhi. Kwa hivyo maana ya fa imma ya'tiyannakum maana yake ni iwapo, au yani in shartiya, iwapo mutafikwa au mutajiweni au mutajiliweni, itawafikieni kutoka kwangu mimi hudan. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, iwapo itawafikieni kutoka kwangu mimi hudan. Ha? Wasema kitu Sheikh? Fi shay? Kule nyuma. Haya. Hudan katika aya hii wanasema wanazuoni. Mwanachuoni mufassir katika tabi'in Abu al-Aliya anasema hudan katika aya hii ni al-kitab wa al-anbiya war-rusul. Katika aya hii hudan ni kitabu pamoja na manabii na mitume. Iwapo itawafikieni kutoka kwangu mimi hudan. Na huda katika aya hii kwa maneno ya huyo mwanachuoni mufassir Abu al-Aliya ni mitume pamoja na manabii. Ukifasiri kwa tafsiri hii ya maneno haya ya Abu al-Aliya, inakuwa aya hii au inahitajia aya hii tuifafanue kwa ziada, kwa sababu wanasema hii ni khitab ambayo anapewa Adam alayhi salam miongoni mwa wale wanaoambiwa khitab hii, fa imma yatiyannakum. Anaambiwa nani? Adam alayhi salam, wakati Adam alayhi salam yeye mwenyewe ni nabii. Kwa hivyo vipi utatafsiri kwamba yatiyannakum minni hudan, unasema hudan ni anbiya, ili hali Adam alayhi salam yeye mwenyewe ni miongoni mwa nabii, kwa manabii. Kwa ili kutoka katika utata huu wanazuoni wakasema al-murad, wanazuoni wengine wa tafsiri kama vile Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema al-murad katika hii khitab ni dhurriya ya Adam alayhi salam. Ili maneno haya yaende sambamba na tafsiri ya nani? Tafsiri ya Abu al-Aliya, kwamba iliyokusudiwa katika hudan, tamko la hudan hapa katika aya hii maana yake ni al-anbiya wa rusul. Kwa hivyo anasema aliyokusudiwa katika hii khitab ni dhurriya ya Adam, pamoja na kwamba khitab ukiangalia inaelekea kwa nani? Inaelekea kwa Adam alayhi asalam. Kama vile inavyokuja katika Qur'ani wakati mwingine Mtume alayhi salatu wasalam anaambiwa khitab, lakini aliyokusudiwa katika khitabu hiyo ni nani? Ni umma wake alayhi salatu wasalam, sio yeye. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka, inda man? Aambiwa Mtume indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf. Ambiwa Mtume alayhi salatu wasalam fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Wakati huo aya hizi zikishuka, Mtume alikuwa na wazee wake wawili? La. Kwa hivyo hadha khitab muwajjah li ummati alayhi salatu wasalam, na kuna khitab zingine ambazo zinakwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam na pamoja na umma wake nabiyuna alayhi salatu wasalam. Hii ni tafsiri ya kwanza ya hudan. Kwa hivyo hudan bimaana alkitab wal anbiya war rusul ala tafsiri Abi al-Aliya rahmatullahi ta'ala alayhi. Na tafsiri hii ukitafsiri hivi inabidi useme aliyokusudiwa katika hii khitab nani? Adh-dhurriya, kama alivyosema Ibn Kathir. Tafsiri nyingine ni kwamba hudan ni tawfiq na bayan, bayan na tawfiq ya Mola Azza wa Jalla. Iwapo itawafikieni kutoka kwangu bayana na tawfiq. Kwa hivyo hii inakuwa ni am, itakuwa hapo ukifasiri huda kwa maana hii inakwenda khitab kwa nani? Kwa Adam alayhi salam. Wala huna haja kusema kwamba aliyekusudiwa hapa ni adh-dhurriya. Na hii ndio tafsiri ambayo ameichagua Imam At-Tabari Rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, na hii tafsiri ndiyo ambayo iliyoko wazi zaidi katika aya hii baada ya kutaja tafsiri Abu al-Aliya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya, kule katika sura Taha, faman ittaba'a hudaya, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ni jawabu shart. Sharti kule imetangulia yule atakayefuata uongofu wangu, faman tabi'a hudaya, yule atakayefuata uongofu wangu, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Huyo hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzun, au wala hatakuwa na miongoni mwa wale walio na huzun. Maana ya aya hii kama wanavyofasiri wanazuoni Ibn Kathir na Al-Qurtubi na wengineo, wanasema la khawfun alayhim fima yastaqbilunahu fil akhirah wala hum yahzanun ala ma fatahum min umuri dunya. Khawf ni jambo ambalo linakuwa la mustakbal. Hawatakuwa na hofu kwa jambo linalokuja la mustakbal. Jambo gani linakuja fil mustakbal? Akhir. Khawf kawaida linakuwa ni jambo la mustakbal, na huzn linakuwa ni kwa jambo la almadhi. Hii ni kawaida lugha ya Kiarabu. Ukisema mimi nina hofu, maana yake unahofia jambo ambalo bado halijatokea, jambo la mustakbal. Na ukisema mimi nina huzni, ni maana yake kwamba una huzuni ya jambo ambalo lishapita. Kwa hivyo maana ya aya hii wanasema fala khawfun alaihim fima yastaqbilunahu min umuri al-akhirah wala hum yahzanuna fima fatahum min umuri ad-dunya au ala ma fatahum min umuri ad-dunya. Hawatakuwa na hofu kwa yale ambayo watakwenda kuyakabili يوم al-qiyama, siku ya kiyama mbele ya Allah azza wa jalla. Hawatakuwa na hofu kwa sababu watakwenda kukuta mambo mazuri na mambo mema. Na aya hii inabainisha haya mambo mawili. Wanasema wanazuoni, adhan nafikiri wakati adhan umefika. Wanasema wanazuoni kwamba yule ambaye atafuata huda na uongofu wa Mola azza wa jalla atakuwa na malipo manne. Haya malipo manne tutayataja baada al-adhan. Man yattabi' huda Allah azza wa jalla, yule anayefuata uongofu wa Mola azza wa jalla. Katika aya hii Mola wetu anabainisha kwamba malipo yake yatakuwa ni malipo mawili. Fala khawfun alaihim, huyo hatakuwa na khauf hapa dunia, hatakuwa na khauf يوم القيامه, wala hum yahzanun, wala hatakuwa na huzni juu ya yale ambayo atakuwa ameyawacha hapa duniani. Maneno haya yamekuja kwa njia nyingine kule katika sura Taha. Amesema Mola azza wa jalla, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Wanafasiri wanazuoni wanasema fala yadhillu fi dunya wala yashqa fil akhirah. Yule atakayefuata uongofu wa Mola azza wa jalla hatakuwa ni miongoni mwa waliopotea hapa duniani, wala hatakuwa ni wale watakaopata mambo mazito na watakaokuwa na shida siku ya kiyama mbele ya Mola azza wa jalla. Wanazuoni wengine wakayachanganya haya mambo manne yote kwa pamoja, wakasema haya ni malipo manne yote ambayo yatakayomfika mwanadamu hapa duniani yule atakayefuata uongofu wa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwanza, fala khawfun alaihim, hatakuwa na hofu akhira mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, siku ya kufufuliwa. Wala hum yahzanun, wala hatakuwa na huzni juu ya yale ambayo ameyawacha nyuma kule duniani. Tatu, la yadhil, hatakuwa katika upotofu. Anayefuata uongofu wa Mola azza wa jalla bila shaka hatakuwa ni miongoni mwa wale waliopotea. Wala yashqa, wala hatopata uzito wala hatopata tabu siku ya kiyama mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Imefanana na ile aya iliyoko katika sura al-Baqara, au unaweza kuiongezea juu ya yale maana ambayo yametajwa katika surati al-Baqara. Al-murad na al-hasil ni kwamba haya ndiyo malipo ya yule atakayefuata uongofu hudan min Allah azza wa jalla. Na aya hii dalala yake iko wazi na mafundisho yake yaliyo makubwa yako wazi vile vile, Na yamebeba mafundisho muhimu sana kwa Muislamu, annahu yajibu alayhi an yatamassaka daiman wa abadan bikitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulih. Tafsiri Abu al-Aliya ya hudan wanasema al-huda al-kitab wal anbiya war rusul. Kwa hivyo maana yake ni al-kitab wa sunnati rasulih alayhi salatu wasalam. Anayeshikamana na haya mambo mawili, anayeshikamana na misingi hii miwili, faqad istamsaka bimadha bil urwati alwuthqa, huyo ameshikamana na kamba ambayo imeunganika na nzito kabisa ambayo haikatiki, hablullah azza wa jalla. Na huu ndio msingi ambao atakiwa kila muislamu asimame juu yake, an yatamassaka bihuda min Allah azza wa jalla, an yastamsika bikitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulih alayhi salatu wasalam. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inabainisha ma huwa alhuda wa ma huwa khairul huda. Qala wa khairul hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo haya ndio, hii ndio hudan. Anayetaka hudan, ayuha alikhwa, ayuha alkiram, ayuha alafadil, alhuda huwa alkitab alquran wa sunnatu rasulih alayhi salatu wasalam. Si maneno ya fulani, wala si hawa za nafsi, wala si matamanio ya nafsi, wala si fikra za watu, wala si utamaduni, wala si mifumo ya kibinadamu, wala si sheria za kibinadamu. Hudan alkitab wa sunna. Ukiwa unataka hudan, hiyo ndiyo hudan ambayo Mola Azza wa Jalla anaibainisha. Hatari ya maneno haya ni kwamba lao mwanadamu atakeuka na atawachana na huu uongofu aliokusudia hapa Mola Azza wa Jalla, basi atakwenda kukutana na kinyume na haya maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja. Fala khawfun alaihim, hatakuwa na hofu يوم القiyama. Ukiwachana na hudan, ujue ya kwamba utakwenda kukutana na hofu kubwa kabisa siku ya kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala hum yahzanun, na wewe utaondoka katika ulimwengu huu ikiwa umewachana na hudan, utakwenda kukutana na utaondoka ukiwa na huzuni kubwa kwamba ulikuwa na fursa ya kufanya amali salih wala hukuweza kufanya amali salih, wala hakuna huzuni zaidi ya huzuni hii ambayo utakuwa nayo. La'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Kule katika sura Taha akayaweka wazi maneno haya Allahu azza wa jalla, anasema waman a'rada an dhikri, yule ambaye atawacha hudan halafu akafata mambo mengine ambayo hayakuwa ni hudan wala hayahusiani na uongofu wa Mola azza wa jalla, alhuda wal bayan, alkitab wa sunnatu rasulih alayhi salatu wa salam, basi huyo fa inna lahu ma'ishatan ish dhankan, hapa duniani atakuwa na maisha mazito, maisha ya utoefu, maisha ya saghar, maisha ya udhalilifu. Leo mwanadamu anafasiri saada, mwanadamu leo kwa ufahamu wa kidunia anafasiri saada na kufaulu kwa katika ulimwengu huu bi saadati almal wa bi saada almadiyya au bil madda. Anafasiri furaha yake na mafanikio yake katika ulimwengu huu kwamba akiwa na mali. Wa hadhihi laysat bisaada, hadhihi ta'asa, wa hadhihi ta'asa, لأن الإنسان سوف يسأل وسوف يسأل عن جميع أمواله وعن جميع ما اكتسبه، فيما اكتسبه وفيما أنفقه. Sio saada kwamba ukiwa na mali, walaysa saadatu fi jam'i mal kama anavyosema mshairi. Saada haiko katika kukusanya mali mengi, mali mingi, wala kuwa na sehemu kubwa ya ulimwengu huu kama alivyokuwa nayo Qarun. La, السعاده هي في عبادة الله عز وجل، السعادة هي في امتثال أوامر الله عز وجل وفي اجتناب نواهيه مهما أمكن، فاتقوا الله ما استطعتم. Sasa usije ukatatizika ayuha al-insan, ayuha al-muslim, ukawaangalia wale walio na mali, ukawaangalia wale walio na nafasi na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku neema Tofauti tofauti za kidunia, ukaona kwamba uko katika raha, ukaona kwamba wale washafika, wewe ukaanza kusikitika, wewe ukaanza ukaona hali fulani ya unyonge, mbona mimi sina, mbona mimi sijafika pale, wale ni watu ambao wana raha kabisa. Nani amekwambia wale wana raha? Wale wako katika maisha tambanka, na mali walionayo na nafasi walizonazo na starehe walizonazo, lakinnahum fi maisha dhanka, maisha ya dhiki. Na hakuna dhiki kuliko ukosefu wa imani, hakuna dhiki zaidi ya hiyo. Afaman sharaha Allahu sadra lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Moyo ukishakuwa mgumu hakuna maisha ya dhiki zaidi ya maisha haya. Wanahshuruhu yawm alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Haya ni mafundisho mazito ayu alikhwa. Dalalat hadhihi alayat na alibra alma'khudha min hadhihi alaya ni mafundisho ambayo tutakiwa tushikamane nayo. La budda an nastamsika bihadha ad-din wala budda an nastamsika بكتاب الله عز وجل وبسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. La naqbala siwahuma, hatukubali wala tusikubali wala tusiwe tayari kukubali chochote ambacho hakimo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uongofu wake, wala sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, na yale yanayofungamana na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, kama qala nabii alayhi salatu wasalam, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wale watakaoachana na uongofu, kule katika sura Taha alisema waman a'rada an dhikri. Hapa katika sura al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wale watakaokufuru wakawachana na huda, wakawachana na kitabu cha Mola azza wa jalla, na wakatupilia mbali mafundisho ya mtume wake alayhi salatu wasalam, hao ndio waliokufuru. Wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabun nari, hao ni watu wa motoni, wote watakwenda kutiwa motoni na kurushwa huko motoni wakae. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na watakaa humo ndani ya moto milele. Hii ni aya ya 39 ambayo tutasimama na tutakomea juu yake katika darsa ya leo bimashiati Allahi azza wa jalla. Siku darasa zinazokuja tutaendelea katika aya zinazofuata. Ja'alani Allahu wa iyyakum hudatan muhtadin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe hudan, atupe uongofu na atushikamanishe sote ala kitabillahi azza wa jalla, na atushikamanishe sote sisi Waislamu ala sunnati rasulihi alayhi salatu wasalam. Atujalie ni wenye kupendana, atujalie ni wenye kuhurumiana, na atujalie ni wenye kusaidiana, na atujalie ni wenye kuongozana, kila mmoja awe ni mwenye kumuongoza mwenziwe katika njia ya haki. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Hapa kuna swala ndugu yetu mmoja katika ikhwa ameliuliza, nitajuaje kwamba tauba imekubaliwa? Yani nafikiri anauliza kwa njia nyingine, alamat qabuli tauba, alama za kukubaliwa kwa tauba. Baadhi ulama ya ikhwa wametaja alama za tauba kukubaliwa ya mwanadamu, alama fulani ambazo wamezitaja kadha wa kadha. Siku nyingine insha Allah taala ni mada ambayo kidogo inahitaji wakati kuzitaja hizi alamat qabuli tauba. Siku nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala akitupa wasaa na nafasi, pengine darasa itakayokuja tutaanza na mada hiyo, alama za kwamba tauba imekubaliwa kwa kutoka kwa Muislamu na kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba tukubalie sote tauba zetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.